Authority Keys Altar.
Praise the Lord Jesus. My name is Jeremiah Mwaisaka, and by the grace of God, I am pastoring at Authority Keys Altar. Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu mimi ni Jeremiah Mwaisaka na mimi ninafanya kazi ya uchungaji katika kanisa linaloitwa Authority Keys Altar. And by the grace of God, today I want us to teach something. I want us to learn something that is very powerful and life elevating, life transforming. Amen, in the name of Jesus. Na basi siku ya leo ninapenda tuweze kujifunza jambo ambalo ni la baraka, jambo ambalo linabariki, linainua, linakuza na linapatia Mungu utukufu. Let me open by a word of prayer in the name of Jesus. But before that, let me tell you the topic of today's teaching. It is your position determines, I mean, your opposition determines your position. Your opposition determines your position. There are a lot of people who are battling with some strange fights in their lives, and they want to give up, not knowing that that battles or their enemy are being used by God to reveal to them whom they are, whom they truly are. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nitapenda kabla tuanze ibada hii nifungue katika maombi, ila unafaa ujue kwamba kuna watu katika haya maisha vita ambavyo wanapigana navyo ama adui zao katika maisha haya wanatumika na Mungu kuwafunulia wao ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanabeba kitu gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Utanipata na utanielewa tu. Let me open my word of prayer in the name of Jesus. Father, in the mighty and powerful name of Jesus, I thank you, God, for the grace and for the privilege, Father, you've given us. Jehovah Shammah, I am on your altar, ready to deliver your message. My God, I am just a human being and I am your vessel, God. Anoint me with your wisdom, with your power, and with your grace, so that I will deliver your word with eloquence in Jesus' mighty name, in excellent way, the way that which will touch your heart, in Jesus' mighty name. Let the word for today, God, deliver somebody. Let today's teaching carry the anointing to deliver somebody, to uplift somebody, in Jesus' mighty name. Use me, God, as your vessel. Above all, God, I am just a human being. I might have committed the sins in the spirit, in the physical, or through my thoughts. God, all I'm asking is for your forgiveness. Cleanse me with the blood of your Holy Son, Jesus, and make me bold in your faith. In Jesus' mighty name, I pray and I believe. Amen. Praise the Lord Jesus. So today's teaching, it is about your opposition determines your position. Hallelujah. Basi funzo la siku ya leo linaweza kuelezea kwamba vile vizuizi vyako, Bwana Yesu asifiwe, ama wale wapinganizi wako wanatumika na Mungu kukuonesha nafasi yako ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Ili unielewe, angalia vizuri. Wakati Yesu alipozaliwa, mamajusi waliona ile nyota. Walipoiona ile nyota, ilikuwa ni nyota ya mfalme, maana hawa walikuwa wanaweza kusoma nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanaweza kusoma nyota ya mtu tangia amezaliwa. Nyota ni habari zinazokuhusu. Nyota ni habari ambazo zinaongelelea kuhusu maisha yako. Mfano, kama mtu atakuwa kiongozi, kipindi anazaliwa, ile nyota yake itakuwa inaonyesha kwamba huyu atakuja awe kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kama wewe utakuja uwe mfalme, hiyo nyota yako itakuwa inakuja ionyeshe kwamba huyu atakuja awe mfalme. Sasa wakati mtoto Yesu alipozaliwa, hawa mamajusi wakaona ile nyota inang'aa na wakajua bila shaka hii nyota ni ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa walipogundua kwamba ile nyota ni ya mfalme, ilibidi waende na wapate habari zaidi kuhusu mtoto yule aliyezaliwa. Na sio wao tu walioweza kujua, hata Jerusalem yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hata na mfalme huo wakati ambaye ni Herode aliweza kugundua kwamba ile nyota ilikuwa si ya mtu wa kawaida. So nyota yako inabeba, haleluya, inabeba ufunuo kukuhusu, kuhusu maisha yako, utakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. Na tunaona kwamba Herode akavaliwa na roho ya kutaka kuangamiza ile nyota, kwa sababu alijua Huyu bila shaka atakuja anitoe katika ufalme wangu. So Herode akafanya uadui na Yesu siku ya kwanza. Yaani mtu amezaliwa katika zizi la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa katika zizi la ng'ombe, halafu mfalme ambaye analala kwa kitanda cha dhahabu anafanya vita na wewe, tena siku yako ambayo ni ya kwanza. Hii inakuonyesha kwamba huyu Yesu alikuwa anabeba nyota kubwa. Leo ni watu wengi ambao wanapigana vita vikubwa katika maisha yao. Ni watu wengi ambao wanapambana mapambano makubwa katika maisha yao, wasijue kwamba ni kwa sababu ya zile nyota ambazo wanazibeba. Ni kwa sababu ya zile nyota ambazo zinawathibitisha wao ni akina nani kihalisia. Nyota yako haidanganyi, nyota yako itaelezea ukweli kukuhusu. Wewe binafsi unaweza ukose kujijua, lakini nyota yako itaelezea mengi kukuhusu. Ndio maana kuna hawa wanaitwa wasafiria nyota, kuna hawa wanaitwa waibaji wa nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hawa wanaitwa wa kuzima nyota, watu wa kuzima nyota. Yote haya nitakuwa ninayafunza. Kile unachotakiwa kufanya, jumuika pamoja nami ukapate kubarikiwa na injili ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord Jesus. Your star carries your information, whom you will be in the future. Your star carries your information to your destiny. Let's take a look at the case of baby Jesus. The very moment he was born, there was a very bright star. Hallelujah. There was a very bright star. It was visible. Even the current king at that time, who was Herod, was able to notice it, was able to see it. Even the whole people in Jerusalem, they saw the star. And now enmity rose up from the heart of King Herod towards the boy who had the star of king. He had a kingship star. But the boy was very innocent. He didn't know what was going on. And he had to send these wise men. As you go there and you discover who carries the star, come and give me the information so that I will go there and I will worship him. But these people were against the boy. These people were against the star. They were troubled. The Bible says even the whole Jerusalem was troubled because of the star, the kingship star. Hallelujah. So that boy, what was opposing him, it was not a little force. It was the whole kingdom. There are people who are troubled with the kingdom of hell. There are people who are troubled in their lives. And they've been crying to God, asking God, what will they do? Not knowing that it is because of what God placed inside of them. But there is hope, because somebody who carries a star, the star giver himself, will protect the star and the person who carries the star until that person reaches to their destinations. But there is a way on how to make the star giver to walk with you, to fight for you, because he is faithful. He told us that he will never leave us nor forsake us. Hallelujah. Let us open our Bibles, the book of Matthew, Matthew chapter 2, Matthew chapter 2, verse 1 to 12. Wale ambao wanasoma maandiko, ninaomba tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 2, Mathayo 2 kuanzia pale 1 hadi 12. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo 2, Mathayo 2, Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Wacha ni usome katika jina la Yesu. Inasema, let me read it in the name of Jesus. Now, after Jesus was born, excuse me. Okay, thank you so much for your patience. The book of Matthew, chapter 2, verse 1 to 12. This is what the Bible says. Now, after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, Where is he who Has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and the scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, "In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, 'But you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah, for out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel.' Then Herod, when he had secretly, he called the wise men, determined from them what time the star appeared." Oh yes. Let us proceed. And he sent them to Bethlehem and said, "Go and search carefully for the young child, and when you have found him, bring back word to me, that I may come and worship him also." When they heard the king, they departed. And behold, the star which they had seen in the east went before them till it came and stood over where the young child was. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Myrrh. Hallelujah. Then, being divinely warned in a dream that they should not return to Herod, they departed from their own country another way. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Now, that is the word of the Lord. We see Herod the king was troubled because at that moment he himself was the king. He was the king of that kingdom. But when he heard about the star, he wanted to know more about the star so that he will kill the boy who had the star, because he was the one to rule. He thought in his mind that he was the one to rule eternally. He was dictator. He was a dictator. Praise Jesus. But God hid the child. Hid the child. Because after these wise men went and witnessed whom the child was and whom the star was representing, they were warned by God through a dream that they should not return to Herod, but they should rather go to their country. Praise Jesus. Hallelujah. This is the star giver, the star giver who protects the star owner. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Yaani watu wa Mungu, tumesoma katika kitabu hiko cha Mathayo 2 kuanzia 1 mpaka 12, na tumeona kwamba huyu mtoto ambaye alikuwa anabeba hiyo nyota ya kifalme kwa yule aliyekuwa mfalme kwa huo wakati ambaye ni Herode, alikuwa anataka ajue vizuri ni nani, kwa nyumba ipi, mtoto wa nani, kwa shina la nani, ili aweze kuangamiza huyo mtoto. Lakini aliwadanganya wale mamajusi na kuambia, nendeni mjue penye mfalme yuko ili nimsujudie. Lakini lengo lake kubwa, moyo wake ulikuwa unataka kumwangamiza, sio kumsujudia, ulikuwa unataka kumsulubisha. Lakini yule ambaye anaona mioyo ya wanadamu akawa amejua nia ya Herode. So wale mamajusi walipoenda na wakathibitisha ile nyota yule mtoto, tunaona kitu kilichofanyika. Mungu aliwaonya kupitia ndoto, akawaambia msirudi kwa yule Herode, nendeni kwa taifa lenu. Maana hawa watu walikuwa wametoka katika nchi ya mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. So hapo tumeonyeshwa kwamba yule ambaye amepeana nyota hiyo ana uwezo wa kulinda. Leo kuna watu wanaenda kwa waganga kusafisha nyota zao, kutakasa nyota zao, wasijue ya kwamba Ikiwa wewe unabeba nyota ya utumishi wa Mungu ama ikiwa unabeba nyota kubwa kabisa kuliko huyo mganga, shetani ana wivu, shetani ni mwizi, atakuibia ile nyota yako nzuri, atakupatia ile nyota ambayo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nyota haiwezi kutambulishwa na maisha ya mtu kwa huo wakati. Okay, mtu anaweza kuwa amezaliwa katika familia ya umaskini, familia ya watu ambao kukula ni kuomba, familia ya watu ambao hata kusoma ni shida, lakini ukweli uliopo ni kwamba ile nyota yake ni kubwa. Nyota yake inaelezea kwamba huyu atakuja akuwe rais. So hiyo ndio jambo ambalo shetani anatumia kudanganya nalo watu, na huyo mtu akifanya makosa, akipeana ile nyota yake kwa kupenda mwenyewe, anakuwa kwamba ameipoteza. Ulichopewa na Mungu ni Mungu atakayekilinda. Bwana Yesu asifiwe. Ulichopewa na Mungu ni Mungu mwenyewe atakayekilinda. Kipindi unajaribu kukilinda wewe, basi unakipoteza. Manake njia za mwanadamu zinadanganya. Na kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, maandiko yanasema amelaniwa mtegemeaye mwanadamu. So sio mwanadamu ambaye atafanya nyota yako ing'ae. Maana kuna watu wanaenda kwa waganga wasafishe nyota zao, watakase nyota zao, waoshe nyota zao. Ukweli uliopo ni kwamba shetani ni mwizi, anakuibia, anakuangamiza. Maana shetani alitaka kumvaa Herode, Herode auwe ile nyota ya yule mtoto, amwangamize yule mtoto, ila Mungu akakataa. Praise the Lord Jesus. As we have just read the book of Matthew chapter 12 from verse 1, I mean Matthew chapter 2 from verse 1 to 12. We see the principles of how stars are being protected, how stars are being governed. And it is only the power of God, God the giver, who gave the star, will protect the star together with the star owner. But there are a lot of people who are losing their destinies to the sorcerers, who are losing their destinies to the witches, who are losing their destinies to the witch doctors simply because they want to protect their stars. I don't know. They want to wash their stars. I don't know. They want to make their star to shine brightly using the darkness. No. Star cannot shine by the power of darkness. What these people will do, they will take what belongs to you and they will exchange to you with something that which is not bright. Suppose somebody carries a star of leadership and they went to the sorcerer so that they want to discover what is their star. Hallelujah. Remember, they went to the sorcerer or maybe the witch doctor. I've come here. I want you to check my star. Tell me what star I'm carrying. Which type of star do I carry? If that sorcerer discovers that your star carries power more than his or hers, what they will do, they will steal it from you. Then they will kill you. Your star is connected to your life. Listen, your star is connected to your life. When Jesus was born, the star said that this person is the king of Judea, the king of Jerusalem, the king of the Jews. Yeah, that is the right word. When Jesus was born, his star said that this person is the king of Jews. And when Jesus died, they placed a label upon his head. They say that this is the king of Jews. Zapo kapa zekupa atoshala mandoski parata zakapatoshki balada. Listen, your star is connected to your life. In short, your star is your life. Your star carries your life. When Jesus was born, the star indicated that this is the King of Jews. And when Jesus was about to die, the star also indicated that this is the King of Jews. So your star will work for you, will work with you, that is, and it will work for you the very moment you are alive until you die. And for us to protect what we carry, for us to protect our stars, we have to be connected with God Himself, the giver of the star. Sorcerers do not protect stars. Witch doctors do not protect stars. The Freemason, the occult, do not protect the star.
What they will do, they will steal what is rightly yours and they will exchange to you with what is not yours. And you cannot shine, you cannot shine than the devil. The devil won't allow it. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Yaani nikawa ninasema kwamba nyota yako inabeba maisha yako. Angalia, wakati Yesu alizaliwa pale juu ya kichwa chake, I mean, pale juu ya anga, nyota ilisema huyu ni mfalme ambaye atakuwepo, mfalme wa Wayahudi, kama vile nabii alivyoweza kuandika, kutoka Bethlehemu patatokea nyota ya Wayahudi. Na siku ambapo Yesu alikuwa anafariki, pale juu wakamwekelea kibao ambacho kimeandikwa huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo nyota yako inabeba maisha yako. The more unapumua, the more nyota yako pia nayo inapumua. Nyota yako inabeba hatima yako. Nyota yako kwa kifupi imekuwa connected na hatima yako. Utakuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi unanisikia ukiwa wapi. Pengine nyumba yenu ni kama choo vile wewe unavyoiona. Pengine unakaa kwenye nyumba ya mabati. Pengine unanitazama na hata unapolala mabati yamekuwa na matundu, unanyeshewa. Lakini hizo ni mapito tu, hayo ni machangamoto madogo. Kitu ambacho kiko ni kwamba nyota yako kama imesema utakuja ukuwe rais, itaweza kung'ang'ana na utakaa hapo kwenye hicho kiti cha urais ambacho Mungu amekupangia ukikalie. Kama nyota yako inasema kwamba utakuja ukuwe bilionea, God will take you there. Yeye aliyekupea hiyo nyota anajua kwenye atakupeleka, anajua jinsi atakavyokupeleka. Makosa utakayoyafanya ni wewe kujaribu kujipeleka. Hayo ndiyo makosa makubwa. Ni kama vile mbuzi kujipeleka kichinjoni. Unajua mbuzi huwa ziko nyingi. Mbuzi kwenye kichinjo ziko nyingi, zinaweza zikawa mbuzi 200. Lakini ile iliyonona ikianza kujipitisha pitisha pale, watasema okay, si unaona hata hii ni nono kuliko zile zingine. Hiyo mbuzi itachukuliwa na itachinjwa ya kwanza. Si ajabu hata mwingine anaweza kuja pale aseme nataka ninunue ile mbuzi, jameni niende nikafuge, nimeona ile mbuzi ni nzuri, akuja ainunue. Lakini ile iliyojipitisha pitisha kwa vile imenenepa itachukuliwa ya kwanza. So ndo wewe ulinde kile unachokibeba, ni lazima ukuwe connected na yule ambaye amekupatia hiyo nyota. Bwana Yesu asifiwe. It is a very interesting sermon today. It is a very powerful teaching today, I'm telling you. Praise the Lord Jesus. So, what opposes you determines your position in the spirit. There is a prophet who was the beloved of God, Prophet Daniel. One time as he was praying, Angel Gabriel appeared to him and he told him, behold, do you know that you are the beloved of God? As you were praying, while you set your thoughts to pray, God had already answered you. So I was coming with your answer 21 days ago, but I was withstood by the Prince of Persia. The Prince of Persia was battling with me. So I had to seek assistance from the heavens. And now the Archangel Michael, the angel for battles, came and assisted me. So I've left him there battling with the Prince of Persia as I am here giving you your answers. Basi pakawa na nabii mmoja ambaye anaitwa Danieli. Danieli alipokuwa katika maombi ya siku 21 akatokezewa na malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli akamwambia, tazama, wewe unapendwa na Mungu. Siku ambazo uliweka mawazo yako kuomba ndio siku ambayo Mungu alikujibu. So jibu lako lilikuja siku 21 kabla. Nilikuwa nimetumwa na Mungu nikuletee. Lakini nilipofika kwenye anga ya Uajemi nikapatana na mkuu wa anga wa Uajemi, akawa ananizuia, anapigana na mimi. So mimi ni malaika mjumbe tu, ilibidi malaika wa vita akuje. So malaika wa mkuu wa vita akaja, ndiposa nikamwacha pale akipambana na mkuu wa Uajemi, nami nimekuletea jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata kuona nini? Tunapata kuona kwamba Mungu akiwa ameungana pamoja na wewe, akiwa ameungana pamoja na wewe, nyota yako itakuwa inakupigania. Hapata kuwa na nguvu ambayo itashinda nguvu ya wale ambao wanapigana ni kwa ajili ya nyota yako. What do we learn?
What we learn is if you carry a star and you totally believe in God, you totally believe in God, God will fight for you, because there shall be no any other force that which can defeat the force that which is protecting your star. Zababoshika faladebosalirabara. Chenye kilikuwa kinampinga Danieli kilikuwa kinathibitisha nafasi yake kwa Mungu. Maana wakati malaika Gabrieli alimtokezea akamwambia, wewe Danieli upendwaye. Kwa hiyo ina maana kwamba Danieli alikuwa katika moyo wa Mungu. Wakati upendo unatajwa ni swala la moyo, sio mguu ambao unaweza kuhifadhi kumbukumbu za mtu unayempenda, sio mikono, wala sio tumbo, wala sio macho. Kitu ambacho kinaweka kumbukumbu ya mtu unayempenda ni moyo. So the moment unakuwa katika moyo wa muumba wako, nyota yako iko salama. Kwa hiyo hautakiwi kutishiwa na vita vyovyote utakavyopigana navyo, maana itakuwa inathibitisha wewe ni mtu gani. Yaani mtu ambaye jibu lake litasababisha malaika wapigane, huyu si ni mtu ambaye anapendwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Zapakatolivaradadadiakabaha. Listen, if you believe in God who gave you the star, who fights for you, he will make sure that he protects you until the end, because he will never leave you nor forsake you. He is faithful. We are serving a faithful Father. Makaroba sheka palade. We are serving a faithful God, my brothers, my sisters. Another thing, another thing, another thing. Your opposition determines your position in the heart of God. Because as we have discovered the story of Daniel, the story of Daniel, the very moment he was praying, angel appeared to him, Angel Gabriel, and they told him, behold, do you know that God loves you? So the man was abiding in the heart of God. The man was abiding in the heart of God. The man was abiding in the heart of God. When you love somebody, that somebody, memories of that somebody will be stored in your heart. They will not be stored in your hands. They will not be stored in your legs, but they will be stored in your heart. So if you abide in the heart of God, anything you carry, the grace of God will overshadow it. The power of God will overshadow it. The anointing of God will overshadow it. So long as you abide in the ways and the statutes and the commandment and the laws of the God who is the giver. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. That is why we need to have faith. When we have faith, we are able to walk with God. Watu wa Mungu tunahitajika kuwa na imani, maana tunapobeba imani, hata kama nyota yangu ni ya urais, shetani atataka aniletee vizuizi. Nijione ni kama mtu ambaye ninafinyiliwa na maisha, hakuna siku nitang'aa, hakuna siku nitawahi kuvaa nguo nyingine nzuri. Watu wamenizoea na nguo moja, watu wamenizoea kanisani sina hata sadaka, watu wamenizoea watoto wangu ndio wakwenda kwa nyumba za wengine kuomba chakula, watu wamenizoea ya kwamba mimi ndo mtu ambaye ninapenda kulialia nisaidike. Lakini kama nyota inasema kwamba iko siku nitakuja nikae katika kiti cha ufalme, basi itakuja itimie, maana nyota yako iko connected na maono yako, na maandiko yananiambia kwamba mbeba maono hafi mpaka yatimie. Can somebody shout hallelujah? So it doesn't matter where you come from. Doesn't matter what type of challenges you are facing. It could be you are having troubles even to take your children to school. It could be you don't have another cloth. I mean another alternative cloth. People are getting used to you that you only wear one type of cloth 24/7. Maybe people know you as a beggar.
But let me tell you, my brother, let me tell you, my sister, if your star says that you will become a king, no man, no demon, no evil spirit, no ancestral spirit that can stop what God prepared for you. That is why the book of Jeremiah chapter 29 verse 11, God says, I have better plans for you. Plans to make you prosper and plans not to harm you. Hallelujah. So what God said, it shall come to pass because he is a faithful God. We are serving a God who is very truthful. Chenye Mungu amesema kuhusu maisha yako, usijali kile watu watasema kuhusu maisha yako. Hallelujah. Chenye Mungu amekupangia, usijali kile ambacho watu wanapanga kuhusu maisha yako. Penye Mungu amepanga kukupeleka, usitishiwe na chochote kile kinachopangwa na wanadamu. Kama Mungu amesema utakuja ukuwe mkuu, lazima atimize malengo yake, ikiwa utamwamini na ikiwa utatembea pamoja na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako ya sasa haifai kukufanya uone kwamba ndio mwisho wako. Hali yako ya sasa ni hali ya sasa tu. Unafunzwa jinsi ya kuweza kubehave unapopatiwa sasa ile hatima yako. Manake kama hautalala njaa, hautaweza kujua mtu ambaye hakuli chakula kwa siku 3. Kama watoto wako hawatakuwa na shida na school fees, hautaweza kujua kwamba kuna mtu anakosa school fees kabisa na watoto wake wanabeba nyota ya elimu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kuwasaidia. Yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. Mtu wa Mungu, nisikie kwa makini. Maisha yako yako katika mikono ya Mungu, ila unaweza kuyatoa wewe binafsi kwa kutembea katika njia zako. Ila ukimwamini Mungu na utembee katika hatua za Mungu, katika uaminifu, katika imani, ukiongozwa na Yesu aliye njia ya kweli na ya haki na ya uzima wa milele, basi utafaulu. Ila jua tu vizuizi unavyopigana navyo katika maisha vinaelezea wewe utakuwa nani. Ikiwa vizuizi vyako ni vya ufukara, umezaliwa katika familia ya ufukara, lakini ukitembea unahisi ya kwamba mimi ninabeba ukuu fulani, mimi kuna vile mataifa yatakuja yanitegemee kwa ajili ya misaada fulani, yaani mimi kuna kitu ambacho ninakibeba ambacho kitakuja kilishe watu, yaani mimi kuna kitu ninakibeba ambacho kitakuja kifaidi watu, yaani mimi kuna kitu ambacho ninakibeba ambacho kitakuja kifute watu machozi. Jua ya kwamba ni nyota yako inayokunenea. Naweza kuwa unatembea barabarani ukiuza njugu, naweza kuwa unatembea barabarani ukiuza sambusa, naweza kuwa umeajiriwa katika hoteli, naweza kuwa umeajiriwa katika nyumba. Naweza kuwa unanitazama huko huko Uarabuni, unaosha TV, nasikia unaosha mpaka ukuta, unaosha dari, unaosha floor, matukano. Lakini kama nyota yako inasema ya kwamba Mungu atakuja akuinue, hakika Mungu si mwanadamu, atakuja akuinue. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninabarikiwa sana, sijui kama wewe unabarikiwa. I am blessed. I don't know if you are blessed. Praise the Lord Jesus. It doesn't matter where you come from at all. Doesn't matter what is your current situation at all. It could be you are a house help somewhere and you are watching this message. It could be you are a hawker. You are selling groundnuts. Maybe you are selling water. Maybe people are oppressing you. But what you carry is very great. That is why the type of battles you face, they are not a one-man battle. Hallelujah. Stand firm in the Lord. Know that He is God. The one who gave you the star will be the one who will take you to your destination, so long as you believe in Him. So long as you are connected to the Jesus Himself. Because the book of, listen, listen.
This is the last verse we are reading. Then I will close by prayer. Because if you read the book of First Corinthians, listen to me. If you read the book of First Corinthians, chapter 15, verse 57. Hallelujah. First Corinthians chapter 15, verse 57. This is what the Bible says. Listen to me. But thanks be to God who gives us the victory. Zabo Shekupata. Through our Lord Jesus Christ. But thanks be to God who gave us victory through our Lord Jesus Christ. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57, nitapenda nisome na ni kitabu cha kumalizia. Na ashukuriwe Bwana Mungu wetu atupae kushinda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ashukuriwe Mungu wetu atupae kushinda kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unayebeba maono, unanisikia, unanitazama dakika hii, jua ya kwamba Mungu aliyeanzisha kazi na wewe, haijalishi alianzia wapi. Yesu alizaliwa mahali ambapo ni kwa hori la ng'ombe, lakini huyo ndiye ambaye akawa anabeba nyota kubwa. Inaweza kuwa unaishi kwa nyumba ya matope, inaweza kuwa unaishi kwa nyumba ya mabati, inaweza kuwa unalala barabarani, inaweza kuwa una hata makao, inaweza kuwa watu wanakudidimiza, inaweza kuwa watu wanakufinyilia, lakini nisikie mtu wa Mungu, Mungu alichokupangia lazima atakitimiza. Aidha shetani apende akatae, aidha wachawi wapende wakatae, aidha waganga wapende wakatae, aidha mizimu sijui ya ukoo, mizimu sijui ya mababu, mizimu sijui ya baharini, mizimu sijui ya makaburini, ipinge ikatae, chenye Mungu ameandika kuhusu maisha yako lazima kitatimia. Mbeba maono hafi mpaka yatimie. Mbeba nyota hafi mpaka itimie. Doesn't matter where you come from. Doesn't matter who are against you. Doesn't matter what is their number. Just know that your opposition determines your position. Your opposition determines your position, dear child of God. Vizuizi vyako vinakuonesha wewe ni nani. Funguka macho mtu wa Mungu. Funguka macho mtu wa Mungu. Hallelujah. God bless you. Mungu akubariki. Nataka niombe na mtu ambaye amepata kusikia kwamba nyota zetu hatuzisafishi kwa waganga, hatuzisafishi kwa kukula nyama za maiti, hatuzisafishi kwa kumkubali shetani. Nyota zetu tunazisafisha kwa kumkubali Yesu. Tunalinda kile tulichopewa kwa kumkabidhi Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na basi ninapenda niombe na mtu ambaye anatamani kumfanya Yesu kuwa kiongozi wa maisha yake. Amfanye Yesu kuwa Mungu na Bwana katika maisha yake, mlinzi wake, mtetezi wake. Manake Yesu akasema, yoyote aliye kwangu hakuna ambaye anaweza kumtoa kwangu, maana mimi ni mchungaji mwema. So nyota yako inachungwa tu na mchungaji aliye mwema. Atakupatia excellency, atakupatia mafuta ambayo yatafanya nyota yako ing'are, nuru ya nyota yako izidi kung'ara. Hakuna nguvu itakayozima nyota yako, mtu wa Mungu. So the very moment you make Jesus your personal Lord and Savior, then you are in the right position for you to make your star shine. You have a bright star. Your current situation don't determine your destination. And I've just taught you that your star is connected to your destiny. Your star is connected to your life. That is why when Jesus was born, the star indicated that this is the King of Jews. When he died, they placed a sticker, a board upon his head where the cross was, and they say, this is the King of Jews. Rabo shekupa faligaba. Zapata kayando libaraha desekete. I want to pray to somebody who has been convicted by the Spirit of God and they want to make Jesus their personal Lord and Savior. Because by doing that, then you are in the right position for God to protect your star. Hallelujah. For God to guide you through the right ways on how to reach your destination safe and sound. Hallelujah. Fame that which comes from God.
Fame that which comes from God, it is a fame indeed. Wealth that which comes from God, they don't have rejection, regrets. That is favor, influence, that which comes from God, it will benefit you and also your generations. Abraham, the blessings that which Abraham was granted by God, we are also the stewards of that place. We are the heirs of that grace. We inherit that grace. We inherit those blessings. So when God rise you up, indeed, you are a great person. And God will do it by you acknowledging Him that is your creator, giving Him the full accessory to your heart, to your mind, to your system, to your spirit, to your body. God will fight for you. Let me pray with you. Say, Lord Jesus, I thank you this very beautiful day. Thank you for your word. It has touched me. It has truly ministered to me. God, I thank you also for granting me the star. And also, God, I thank you for teaching me that it does not have to what I did or whom I wronged, but the enemy is irritated by what I carry, and it is from you, God. God, I humble before you. I surrender before you. Protect me, Jesus. Protect my star, Father. I cannot protect it. Sorcerers cannot protect it. Diviners cannot protect it. Witches, witch doctors cannot protect it. But only you, God, you can. Because you are the one who gave me the star. Lord, I have come to a self-realization that I am nothing without you. I can do nothing without you. And God, I need you. I seriously need you in my life. Cleanse me. Wash away my sins through your blood, Jesus. Make me a new person. Make me a new creature in you, Father. Thank you, Jesus, for the salvation. And thank you, Jesus, for the self-realization that I've obtained today through the teaching and by the power of your Spirit, Holy Spirit. In Jesus' name I pray. Amen. Ninakuomba mtu wa Mungu, pale ambapo upo, niombe pamoja na wewe. Ila ujue kwamba njia nzuri ya wewe kuweza kung'arisha nyota yako, kuilinda nyota yako, ni lazima uungane na Mungu aliye nuru kweli. Mungu ambaye anainua watu, Mungu ambaye anaheshimisha watu. Na njia nzuri ya kufanya hivyo, ikiwa kama haujampokea Yesu kumfanya Mwokozi wa maisha yako, basi pale ambapo ulipo, amini Mungu na tuombe pamoja na utapokea wokovu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Baba, hakika nimebarikiwa. Baba, hakika nimefunguliwa. Mungu, hakika nimepata kujua kwamba vita ninavyopigana navyo ni kwa sababu ya ile nyota kuu ninayoibeba. Na Baba, pia siwezi kuilinda nyota kwa waganga wala kwa wachawi, bali nyota inalindwa na wewe uliyeipeana. Ninakuomba Mungu ukaisafishe, na ninakuomba Mungu ukaing'arishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, nimeshuka ukainuliwe na ukapate kuonekana katika jina la Yesu. E Mungu wa majeshi, ninaomba ukanitakase na kunisafisha kila uovu na kila dhambi, ukaziondoe Bwana, na ukanifanya niwe kiumbe kipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa uokovu wako, asante kwa kunifanya nijitambue mimi ni nani. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi mtu wa Mungu, Mungu akupate kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Tumefika mwisho wa injili hii ya leo, na ikiwa ungependa kusimama na huduma hii, ikiwa ungependa kumtolea Mungu katika madhabahu haya, nitakuomba utumie numbers ambazo unaziona hapo chini ya screen yako. Hizo ndizo namba ambazo ziko available hata katika WhatsApp, hata katika maombi, hata katika SMS na hata katika kupiga simu. Unaweza ukatumia hizo namba. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ukiwa unapenda bank details, unaweza ukatutumia ujumbe na tutakutumia details za bank na utaweza kusimama na huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, mtu ambaye anamjua Mungu, kumtolea Mungu si tatizo kwake. Kusimama na huduma ya Mungu ni tamanio la moyo wake. Kwa hiyo Mungu akubariki. So viewers all over the world, if you wanted to stand together with this ministry financially, you wanted to give your offering, your gift or your sacrifice, you can just use the numbers down the screen. You can use WorldRemit. Hallelujah.
You can use World Remit, that is. And also, if you want bank details, you can as well pick one of the numbers and inbox us via WhatsApp, and we will contact you the details. And also, the numbers are available for prayer line. The numbers are also available for phone calling, that is SMSing. And God bless you. God bless you. God bless you. This is Authority Keys Altar, and my name is Jeremiah Mwaisaka. Shalom, shalom, shalom. Basi Mungu apate kuwabariki. Jina langu mimi ninaitwa Jeremiah Mwaisaka, na Mungu akapate kuwabariki. Kanisa hili linaitwa Authority Keys Altar. Tuko pale Mombasa, Jomvu, Alidina, mtaa ambao unaitwa Kijiweni. So we are located, the main headquarters are located in Mombasa, Jomvu, Aldina, Kijiweni area. So God bless you, God bless you, God bless you. Amen. Oh Jesus. Baba.